Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizi ambazo tunawapa wizara, na wizara hii ukizingatia kwamba ndio mkombozi wa wananchi wengi hasa wakulima wadogo wadogo, kuhakikisha kwamba ustawi wa chakula katika nchi yetu unaendelea kuwa imara zaidi. Na ustawi wa chakula katika nchi yetu unategemea sana wakulima hawa wadogo wadogo ambao takriban wanachukua karibu 70% ya Watanzania wote. Hivyo tuweke jicho la kipekee kwa wakulima wadogo wadogo hawa, na tushukuru serikali kwa kweli tumeona iliweka mbolea, ruzuku ya mbolea ambayo imepelekea wakulima wetu wadogo hawa waendelee uzalishaji wao kwenda vizuri zaidi na uhakika wa chakula kwa wananchi umekuwa vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja kwamba na ruzuku hii kuwekewa mbolea hii kuwekewa ruzuku, kumekuwa na changamoto ya mbolea hii kuweza kufika kwa wakati. Mbolea kwa wakulima wetu imechelewa sana kwenye msimu uliopita. Mbolea ya kupandia imeweza kufika mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza, hali ambayo ilipelekea kwa wakulima wetu wengi hasa wadogo hawa kuweza kupata changamoto ya kuweka mbolea hii ya kupandia. Kwa hiyo nitoe rai na nitoe wito sana kwa serikali ihakikishe mbolea hii ya ruzuku inafika kwa wakati kwenye maeneo husika ili wananchi wetu wengi hawa waweze kunufaika, na hasa ukizingatia na maeneo tunatofautiana kutokana na msimu. Sisi watu wa nyanda za juu kusini tunajua kwamba msimu wetu ni kuanzia mwezi wa 11 na 12 ndio tunapanda, lakini maeneo ya kaskazini huko pia wana msimu wao na yenye mbolea iweze kufika kwa wakati ili wakulima wao waweze kunufaika. Lakini jambo la bei yake, mbolea hii imekuja kwenye package ya kilo 50 50. Wakulima wetu wana uwezo wa hali tofauti ya kununua mbolea hii. Tuiombe serikali kupitia Mheshimiwa Waziri iongee na wale mawakala wanaoleta mbolea hii waweze kuweka kwenye package tofauti tofauti kuanzia kilo 50, kilo 20, kilo 10, ikiwezekana mpaka kilo 5, ili hata mkulima ambaye analima bustani nyumbani kwake, analima matuta matano nyumbani kwake, aweze kununua mbolea hii na aweze kunufaika nayo kwa uzuri zaidi.